Ya dirisha dogo la usajili linafunguliwa na nikitazama timu yetu hatuwezi kujificha ya kwamba haihitaji maboresho. Timu yetu inahitaji kuongeza nguvu kidogo ili tuwe na timu bora zaidi huko tunakoelekea, kwa sababu tulikotoka ni kwepesi kulinganisha na tunakoelekea. Tunakoelekea ni kugumu mno. Mnawaona wakina Tabora walivyonyanyuka, wanawalambisha tu watu asali. Mmeona hatari yao? Mmewaona wakina Fountain Gate wanavyowakamua watu kule nyumbani kwao kwa raha. Mmeona watu walivyoamka sasa hivi, watu wanashinda asubuhi, mchana na jioni. Maana yake tunakoelekea ni kugumu vibaya mno. Hiyo ni kwenye ligi ya ndani. Lakini unapokuja kwenye michuano ya kimataifa, mechi tatu zilizobaki ni mechi za kutoana roho kweli kweli. Hakuna ambaye, kwa sababu ukiangalia nasikia Bravos anaongoza. Tafsiri yake ni kwamba Bravos ana 6, Simba ana 6 na Constantine ana 6. Umeona ilivyokuwa ngumu hiyo? Umeona ilivyokuwa ya moto hiyo? Chini moto, juu moto, katikati hapo natoa ukoko. Sijui umeelewa? Yaani utaiva tu. Chini ukoko, juu matando. Wali upo katikati hapo. Sasa ni lazima tujipange. Lazima
Ila ni vizuri ukawa ukoko. Matando sio ukoko.
Na kwenye dirisha la
kwa hiyo ni muhimu na naamini hata Mwalimu Fadlu atatoa mapendekezo hayo, nani tumuongeze ama eneo gani tuliboreshe ili kuwa na timu imara zaidi, kwa sababu tunakoelekea ndugu zanguni ni kugumu vibaya mno. Na timu yetu tunashinda, tunafurahi, lakini lazima iongezewe nguvu. Huko tunakokwenda ni hatari vibaya mno ndugu zanguni, ni kugumu vibaya vibaya.
Na pia licha ya hivyo pia kuna mashindano ya Mapinduzi Cup.
Baba kata hiyo haipo.
Klabu sio klabu, ni timu za taifa.
Msemaji, unazungumziaje kiwango cha Joshua Mutale SGR? Mmesema mnataka kuboresha kikosi chenu na kiwango chake bado kinaendelea kuwa cha chini sana. Pengine tutegemee kuona Simba wakienda naye Joshua Mutale.
Joshua Mutale Budo SGR ni mchezaji wa maana sana. Kwanza hili lazima tukubaliane. Lakini amekuwa akicheza leo, kesho kaumia. Nadhani inampunguzia confidence yake ya kujiamini na kucheza. Na ndio maana hata akipewa nafasi anajikuta anafanya makosa mengi kweli kweli. Sisi wote tunafahamu ubora aliokuwa nao Joshua Mutale kabla hajaja Simba Sports Club. Lakini tangu amekuja Simba Sports Club amekuwa na in and out nyingi sana. Anacheza, anaumia, anacheza, anaumia. Hii kwa mchezaji ikiwa inamtokea mara kwa mara ni rahisi mno confidence yake kushuka, kwa sababu anapoingia uwanjani hawazi kucheza moja kwa moja, anawaza sijui nitaumia na mechi hii, alafu sijui nitakaa nje muda gani. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana inamuathiri, lakini kama atapata walau miezi mitatu ya kucheza bila kuumia, Joshua Mutale ni moto wa kuotea mbali.
Semaji, zipo tetesi zinasema kwamba Ayubu Lakred anajiandaa kumpisha Elie Mpanzu. Ni kweli?
Kwa sasa itakuwa ngumu kusema nani anaondoka ndani ya Simba Sports ama nani anaingia. Nachoweza kuthibitisha na nyinyi mnajuaga mimi ni mtu mkweli. Wewe unakubali kama mimi ni mtu niliyonyooka. Nachoweza umebisha. Basi toa maiki sababu hauniamini. Nachoweza kuthibitisha kwenu ni kwamba timu yetu inahitaji maboresho. Tupo kwenye mchakato wa hivi yote mnao ni hoji mtaitumia?
Yote.
Mtaitumia wapi? Sababu tushahojiana kama nusu saa hivi.
Tunataka na lisali moja.
Mtakatakata vipande maridadi. Kwa hiyo timu yetu inahitaji maboresho. Tupo kwenye mchakato wa kujenga timu. Tumesajili vijana wadogo ambao tumshukuru Mwenyezi Mungu wameanza kuimprove taratibu, sio kwa kiwango kile ambacho Simba tunakitaka. Yani mtu akiingia uwanjani anaonesha performance ya 100%. Bado hatujafikia kiwango hicho. Lakini hawa hawa vijana ambao tumewasajili bado wanatakiwa kuongezewa nguvu zaidi ili ya kuwapushi tuweze kufanya vizuri tunakoelekea. Kwa hiyo dirisha dogo linalofunguliwa, Sina hakika na ripoti ya Mwalimu Fadlu. Unajua tuna macho tofauti. Inawezekana Mwalimu Fadlu akasema timu yangu mimi imekamilika, sihitaji nyongeza. Lakini mimi kwa jicho langu dogo la kimpira, timu yetu inahitaji maboresho kidogo, kidogo sana, kidogo sana, ili tuwe na timu tishio zaidi, kwa sababu tunakoelekea sio sehemu ya kufanya makosa tena. Tunakoelekea unahitaji kuwa na ukamilifu wa 100%, sababu huko tunakoelekea ndio tunaelekea kufuzu robo finali, ndio tunaelekea kwenye mbio za ubingwa. Kwa lazima uwe na timu iliyokamilika kweli kweli.
Kwani semaji, ili uwe una uhakika wa kufuzu katika michuano hii, at least una alama ngapi?
Kwanza 9 za nyumbani lazima uwe nazo.
Wale ambao hawajafikisha hizo 9 unawaambiaje semaji?
Akili mtu wangu.
Wapambane. Japo ni ngumu. Unajua tumecheza mechi tatu tatu Ili uwe na matumaini at least uwe na alama 4 at least.
4.
Yes.
Kwenye mechi tatu.
Katika mechi tatu at least uwe na alama 4. Wewe unaweza kubisha kwamba mechi zinazokuja tatu naweza nikapata kitu. Lakini kama una 0 au kama una pointi 1 mpaka sasa, omba kutoka mashindanoni. Hauwezi kuqualify. Hauwezi.
Lakini matumaini bado wanayo upande wa pili.
Matumaini. Na matumaini ndo mambo ya msingi zaidi. Sisi ndo timu tusioishi kwa matumaini. Sisi tunaishi kwa uhalisia. Sisi tunaishi kwa ubora.
Natamani Simba mechi zinazokuja ashinde zote.
Ya, tukishinda zote itakuwa vizuri, lakini tuna vita kubwa Tunisia, alafu tuna vita kubwa Angola. Hii ni vita kubwa mno mno, kwa sababu naona Bravos wamenyanyuka. Kuna watu tulikuwa tunaona Bravos kama mabwege, lakini Bravos tumeona balaa wanalolifanya nyumbani kwao. Washashinda mechi 2 nyumbani kwao. Kwa hiyo tuna vita kubwa mbele huko. Lakini nadhani sisi na wao ndio mechi itakayoenda kuamua hatima, nani aende mbele, nani abaki. Lakini kwa Constantine naye bado vile vile hajamaliza mpaka sasa, ana alama 6, Nyama na 6, Bravos ana 6. Bana, hili kundi hatari hili.
Semaji, matumaini yamerejea bwana. Operesheni yao ya kumfungua mtu imefanikiwa kule Lubumbashi.
Ya kumfungua.
Kodi imepatikana Lubumbashi.
Alikuwa amefungwa. Nana.
Alikuwa tupi. Jana akacheka na nyama. Jioni. Kawazisha.
Pia umesema.